Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mahali popote pale ulipo. Mungu ameweza kutupa kibali tena, ameweza kutupa neema tena, tumeweza kuonana au kukutana pamoja katika chaneli hii. Yesu ni mwema. Mahali popote ulipo, nimekuja na tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe usiyejua ndoto zinaashiria nini au ndoto zinaongea nini katika maisha yako, niko hapa kwa ajili yako kukupa maelekezo kwa msaada wa Bwana. Kuna hii ndoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiota lakini hawajui nini maana yake. Ndoto hii ni pale ambapo unakuta mtu mzima kalala usiku, kijana, binti, baba, mama, kalala usiku, lakini kwa namna ya ajabu anaota ndoto, anaona ananyonya maziwa, ananyonya matiti, anaona ananyonyeshwa. Ni katika ndoto, lakini ni mtu mzima. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, mtu mzima ukaota ndoto unanyonya matiti, sasa ishara ya namna hiyo manake ujue kabisa kuwa adui anaenda kinyume na maendeleo yako, lakini pia jua kabisa adui anakupa roho ya udumavu, udumavu wa kiakili. Akili yako manake inadumaa, hauwezi kuwaza maendeleo, huwezi kuwaza mambo makubwa, huwezi kuwaza vitu vya msingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho adui amekupa roho ya udumavu, ndio maana ukaota ndoto unanyonya. Sasa ishara ya namna hiyo, unapoota ndoto unanyonya maziwa ni alama ya kudumaa kiroho au kukwamishwa katika safari ya maisha yako. Maanake utakuwa mtu uliyedumaa, usiyekuwa unapiga hatua, mambo yako mengi yatastaki, hayatakuwa yanaenda vizuri kwa sababu adui amekutupia roho ya udumavu. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, hakikisha unasimama sana katika maombi na Bwana atakusaidia. Lakini ndoto nyingine tunasema ni pale ambapo ukawa umeota umelala usiku, lakini ukaona kwa namna ya ajabu, ukashangaa kiumbe wa ajabu usiyemjua, ukashangaa anakunyonya au anakulamba mwili wako, aidha ni nyoka au aidha ni kinyonga, aidha ni ng'ombe, ukaona tu anakulamba kupitia ulimi wake ndani ya mwili wako, ulimi wake unapita ndani ya mwili mzima. Hasa ukiota ndoto za namna hiyo, jua kabisa adui anataka alete madhara katika mwili wako, anataka alete magonjwa katika mwili wako. Ukiota ndoto za namna hiyo, kuota kiumbe anakulamba au anakunyonya mwili wako, jua kabisa ni vamizi la kiroho. Adui anataka alete magonjwa na mauti na roho za uharibifu kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukiona ishara za namna hiyo, usione ni hali ya kawaida, ingia kwenye maombi, shughulika na hizo roho na Bwana atakusaidia. Ukiota ndoto adui kiumbe usiyemfahamu ananyonya mwili wako, anaulamba, jua kabisa adui ameandaa mauti au maradhi mabaya katika afya yako. Simama sana katika maombi na Bwana akubariki. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kusubscribe channel yetu hii na Bwana atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom. Maranatha. Asante sana.